Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu katika taarifa zetu. Leo nimeandalia taarifa kuu. Habari kuu za hivi punde ni kuwa Magoha azidi kukoroga elimu. Uhuru kuhutubia mkutano wa UNGA Jumanne kupitia mtandao. Kisha tunampata pia Ruto ahimiza wanasiasa wenzake wafikirie jinsi ya kuwatoa Wakenya katika umaskini. Ruto pia amkaidi askofu kanisani. Haya na mengine mengi, jiunge nami. Kwa majina ni Divas Wabomba. Waziri Magoha, huyo ni waziri wa elimu, Jumatatu aliendelea kuwakoroga akili wazazi, walimu na wanafunzi kuhusu hatima ya masomo aliposhindwa tena kutoa mwelekeo thabiti. Waziri pia alionyesha upuuzaji mkubwa wa masuala muhimu na ya msingi kuhusu elimu. Hapo jana alikariri kuwa uamuzi wa mwisho kuhusu tarehe ya kufungua shule haijafanywa, lakini wakati huo huo akasema wakati umefika watoto kurudi shuleni. Pia aliagiza walimu wote kuanza kurudi shuleni kwa maandalizi ya ufunguzi na kuacha bila kujua watafanya maandalizi hayo kwa muda gani. Kuchanganyikiwa huku kwa Wizara ya Elimu kumezua kizaazaa, wakati wengine wakisema hawako tayari kupeleka watoto wao shuleni hadi Januari wakati ujao, kama ambavyo Profesa Magoha alivyokuwa amewahakikishia mnamo Julai. Wakati huo Profesa Magoha alisema mwaka wa masomo wa 20 au 2020 umefutiliwa mbali na wanafunzi watarudia tu madarasa yayo hayo waliokuwamo mwaka 2021. Pia alifutilia mbali mitihani yote ya kitaifa. Lakini uamuzi wa kufungua shule kabla ya mwaka 2021 umewakanganya wazazi ambao wanasema hali ya uchumi imevurugwa mno na janga la korona. Kwa hivyo hawana uwezo wa kuharimia elimu kwa sasa. Mtazamaji, hata wewe unaweza jiuliza, huyu Magoha na hizi ahadi zake, je, zinatusaidia kweli? Haya, wacha tuende katika upande mwingine. Uhuru kuhutubia mkutano wa UNGA Jumanne kupitia mtandao. Wapenzi watazamaji, Rais Uhuru Kenyatta atahudhuria na kuhutubia kongamano kuu la Umoja wa Mataifa UNGA kwa njia ya mtandao kutoka Nairobi. Hata hivyo, Kenya itawakilishwa moja kwa moja katika mkutano huo na maafisa wa ubalozi wa Kenya jijini New York wakiongozwa na Balozi Lazarus Amayo. Mkutano huo ambao unaanza Jumanne, Septemba tarehe 22 mwaka wa 2020 unatarajiwa kukamilika mnamo Septemba tarehe 29. Haya ndiyo mazungumzo, uendeshaji na taratibu za kongamano la 75 la UNGA, hasa sehemu za viongozi wakuu, zitakuwa za kipekee kutokana na hofu ya janga la Corona 19. Kwa mara ya kwanza katika historia ya UNGA, vikao hivi vitaendeshwa kwa njia ya mtandao. Taarifa kutoka Wizara ya Masuala ya Kigeni ilisema, katika hali ya kawaida, marais na viongozi wengine wa ulimwengu hukongamana kila mwaka katika makao makuu ya UNGA jijini New York kutoa hotuba kuhusu mada mbalimbali kupitia jukwaa kuu. Ajenda kuu zitakazowasilishwa na Kenya katika vikao vya kongamano la mwaka huu, mwaka wa 2020, zitajumuisha amani na usalama, Mabadiliko ya tabia nchi, mipango ya kunuia hali ya vijana na wanawake kuwainua. Kuna pia mzigo wa madeni kwa mataifa yanayoendelea na mataifa ambayo maendeleo yao ni legevu kidogo. Na kauli mbiu ya kongamano la mwaka wa 2020 ni mustakabali tunaotaka, umoja wa mataifa tu tunaotaka, kudhibitisha kujitolea kwetu kupalilia ushirikiano. Mpenzi mtazamaji, hayo ndo baadhi ya mambo ambayo tutakuwa wakiangazia marais, na tunatumai rais atatuwakilisha hasa vijana, wanawake kwa jumla, vijana, wazee na kila mtu kwa ujumla. Kwa hivyo hayo ndiyo mambo ambayo yatajadiliwa. Mpenzi mtazamaji, wacha tupige kona kidogo au tupinde kidogo kwenye hurufa, kisha tende taarifa za Ruto. Huyo ni naibu wa rais. Ruto ahimiza wanasiasa wenzake wafikirie jinsi ya kuwatoa Wakenya katika umaskini. Naibu Rais William Ruto amesema shida zinazosababishwa na ukabila ndizo zimechangia mamilioni ya Wakenya kuishi katika lindi la umaskini. Kenya kwa jumla tu, kwenye ujumbe kupitia akaunti yake ya Twitter, Dr. Ruto alisema hali inaweza tu kurekebishwa ikiwa siasa za taifa hili, yaani taifa la Kenya, zitabadilishwa na kukoma kuongozwa na ukabila, bali haja ya kuimarisha hali ya maisha ya watu maskini. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, sijui kama haya mambo ni ya kweli au si ya kweli, kwa sababu rais anajaribu kadri ya uwezo wake kwamba hatimaye afanye maisha ya Wakenya yawe sawa. Kwa hivyo hii tunaweza jiuliza, je, huku ni kujifanya au anamaanisha? Nina matumaini una jawabu. Asante mpenzi. Alisema tabaka la maskini maarufu kama hasla halijafungwa na minyororo ya ukabila bali ya haja ya kuwaondoa wenza zaidi ya milioni 20 wanaoishi katika hali ya ukata. Sasa jiulize, milioni 20 wanaoishi katika hali ya ukata. Labda kukusaidia tu, ukata ni umaskini, wale ambao ni maskini hohehahe, milioni 20. Pesa atatoa wapi za kuwawezesha hawa watu wote wapate kibaba cha unga, kupata kitu cha kuweka kwenye mdomo wao? Acha tuendelee. Hatimaye tumekumbatia, kwa hivyo haya ni maneno yake moja kwa moja. Hatimaye tumekumbatia mjadala muhimu zaidi maishani mwetu, mjadala kuhusu hasla. Hadi sasa siasa zetu zimekuwa mateka wa ujinga wa ukabila na mtu wetu. Kwenye mabano, mtu wetu. Hii ni sababu ambayo imechangia karibu nusu ya Wakenya kuishi katika umaskini na wengine milioni 16 mama yangu hawana ajira. Dhana ya hasia ambaye hana kabila imeleta mwamko mpya katika siasa zetu, Dr. Ruto akasema kupitia Twitter. Kwa hivyo naibu rais alionekana kurejelea hatua ya kiongozi wa ODM Raila Odinga, yaani baba baba kutaka kujinabisisha na tabaka la maskini kwa kudai kuwa babake Jaramogi Oginga Odinga, kama unamkumbuka, pia alitoka katika familia maskini. Akiongea mjini Kisumu Jumanne, Bwana Odinga pia alisema familia za Rais Uhuru Kenyatta, marais wa zamani Daniel Moi na Mwai Kibaki pia zilikuwa maskini hapo mbeleni. Je, ni kweli? Mpenzi msikilizaji na mtazamaji, haya mambo ambayo yanazungumziwa kuhusu Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, Jaramogi Oginga Odinga, haya mambo ni ya kweli ama ni porojo? Sikia haya maneno ambayo alizungumza Bwana Odinga. Mtu hafai kuendelea na siasa za mahasla na kizazi cha matajiri viongozi. Hata marais wa zamani kama Moi na Mwai Kibaki waliinuka kutoka kwa umaskini mkubwa. Binafsi babu yangu, yaani kuashiria Jaramogi Oginga Odinga, alikuwa maskini kupindukia. Bwana Odinga akasema alipokuwa akihutubia ujumbe wa ODM kutoka kaunti ya Kisumu. Haya, hebu sikiliza haya. Dakika chache baadaye kidogo, akiongea baada ya kuhudhuria ibada katika kanisa la AIC Ziwani kule Nairobi, Daktari Ruto alimwalika Bwana Odinga. Hebu angalia hiyo ndio ujue siasa na wanasiasa. Nimeweka swali kuu hapo. Alimwalika. Alimwalika katika tabaka la mahasla, lakini akamshauri kuwa na moyo wa kuwasaidia wanyonge. Kwa hivyo hapa ni nani ndo msema ukweli? Tunaona Raila anajaribu kusema babake au babu yake alikuwa ni maskini hohehahe. Pia tunampata hapo mwingine anajulikana kama Hasla, yaani Deputy President William Samoei Ruto pia anasema nini? Anasema kuwa yeye pia ni hasla, sasa yuko tayari kuwasaidia. Kwa hivyo nani ndiye atasaidia Wakenya? Wakenya wako kwenye lindi la umaskini, nani yuko tayari kuwasaidia? Acha tungoje, kuna maswali mengi sana na yote majibu yatakuwepo. Wacha mwisho kabisa tunahitimisha na habari za Sonko, Mike Sonko. Kwa hivyo Mike Sonko aelekea korti ya rufaa kuhusu usimamizi wa jiji. Gavana wa Nairobi Bwana Mike Sonko ameelekea katika mahakama ya rufaa kulalamikia uamuzi wa mahakama kuu uliohalalisha idara ya huduma za Nairobi. Kwenye notisi ya rufaa iliyowasilishwa kupitia kwa kampuni ya wakili ya Kurauka and Company, gavana huyo alisema hakuridhishwa na uamuzi wa Jaji Helen Wasilwa wa mahakama ya ajira na leba uliotolewa Septemba tarehe 17. Gavana Sonko tayari amemkabidhi mkuu wa sheria nakala ya notisi hiyo ya kufahamisha kuhusu hatua yake ya kutaka kukata rufaa. Kwa hivyo anataka kukata rufaa kisha baadaye sasa aelekee mahakamani kwamba yeye hiyo haikumridhisha hata kidogo. Haya mambo yanatisha. Haya, kwa hivyo mwisho kabisa nitasema asanteni kwa kunisikiza, lakini sitamaliza kama sitazungumzia huyu anaitwa Bwana Corona, yaani COVID-19, visa vipya. Kwa hivyo hii ni taarifa ya hivi punde. Kwa hivyo taarifa ya hivi punde yasema hivi: Wizara ya Afya kwa mara nyingine, ilikuwa ni siku gani? Jumapili, Septemba tarehe 13 mwaka 2020, imekwepa kuwaita wanahabari kwa kikao cha kutoa maelezo kuhusu hali ya janga la COVID-19. Ni kipindi ambacho mienendo na wanasiasa kukaidi masharti ya kuzuia kuenea kwa virusi vya korona imekuwa ikishuhudiwa.
Waziri Mutahi Kagwe na wasaidizi wake Mercy Mwangangi na Rashid Aman pia wanaonekana kuogopa masuala magumu kutoka kwa wanahabari kuhusu sakata za ubadhirifu, yaani uharibifu wa pesa. Ubadhirifu wa fedha za umma katika ununuzi wa vifaa vya kupambana na janga hilo au chamko hilo la korona inayoizonga mamlaka ya ununuzi wa dawa na vifaa vya kimatibabu nchini KEMSA. Kwa hivyo baada yake waziri alifanya nini? Sikiliza hii. Baada yake waziri ametuma taarifa tu kwa vyombo vya habari yenye takwimu kuhusu hali ya ugonjwa huo nchini ambapo visa 118 vimenakiliwa ndani ya saa 24 na hivyo kufikisha idadi ya jumla ya maambukizi kuwa 36,157. Visa hivyo vipya vimegunduliwa baada ya sampuli 3,092 kupimwa na hivyo kufikisha idadi ya sampuli zilizopimwa nchini tangu Machi 13 mwaka 2030 kuwa 497,652. Wakati huo huo, Waziri Kagwe amesema wagonjwa watatu zaidi wamefariki kutokana na COVID-19 na hivyo kufikisha vifo vya watu takriban 622. Idadi ya maafa kufikia Septemba tarehe 13 mwaka wa 2020. Kaunti ya Mombasa imenakili idadi kubwa ya visa hivyo vipya kwa kuchangia magonjwa mapya 43 ikifuatwa na Turkana yenye visa 26. Kwa hivyo nimeona pale tuko na Trans Nzoia imeandikisha visa 27, Nairobi 23, Kiambu 10, Nakuru 7, Kajiado tuko na 7, Uasin Gishu 5, Kilifi 5, Embu 5, tuko na Kisumu 4, Kericho 4 na Taita Taveta visa 4 pia. Kwa hivyo hizo ndizo takwimu ambazo zilitolewa wakati huo, na bado nitazidi kukujuza na kukuletea habari ya hivi punde jinsi vile inachipuka. Asanteni sana kwa kunisikiza. Naomba tu subscribe please. Naomba tu subscribe, like and comment. Chenye utahitaji zaidi utaweka. Kama unahitaji chumvi kidogo, taarifa za upande upi, ama una wazo lipi, tafadhali kuwa tayari kunieleza na mie nitakuwa tayari kutekeleza kila ambacho unahitaji. Asanteni sana. Wewe ni mtu wa nguvu, nyinyi ni watu wa maana. Kwa hivyo nimewaletea, aliyekuwa amewaletea habari hii anafahamika kama Divas Wabomba. Kwaheri. Mimi ni bora. Thank you.